Hapa nataka kuambia nyinyi jamii ya Wakikuyu kwamba mko na bahati, mmekuwa mmetawala hii nchi kwa muda mrefu, na saa hii mko na deputy president wanafanya kazi na William kikamilifu, na sisi tunasemanga ile uko nayo kwa mkono, ndege ile uko nayo kwa mkono ndio hiyo. Msikuwe na tamaa mingi, tunza huyo ambao mko naye ili waendeshe nchi hii na William Ruto kisawasawa, na msuie watu kutusi rais kila wakati, kila mahali. Na nyinyi kwa vile mko kwa hii serikali, msipatikane kwamba nyinyi pia mnahusiana na wale ambaye wanapika rais. Mimi nilisimama kwa chama ya Jubilee ile, lakini nilikuwa UDA na nikatolewa kwa nguvu, kaambiwa rudi ama tukuongezee kitu ingine. Si mnajua hiyo eh? Lakini kwa vile mtu wako kwa power unakubali tu. Rais Ruto anajaribu, alichukua nchi ikiwa na madeni mengi sana, karibu trilioni 11. Sasa pesa ile anapata hii serikali wakiwa na Gachagua, pesa mingi inaenda kulipa madeni ya nchi yetu. So wale waliharibu ndio wanapika hii serikali, na mkumbuke, msaidie hii serikali, msimame imara na hii serikali. Si kusema ati sisi nyinyi mkitaka mnakuwa na tamaa, mnataka oh, huyu hako mnataka. Kwani iko kabila moja ama mbili peke yake Kenya hii? Hata sisi tuko na tunahitaji hiyo kiti. Sasa kama mnataka kutupa hiyo namba mbili mkichezea Gachagua ati oh sijui nini nini nini, na sisi Waluhya tuko hapa na pia ni wengi sisi. Sisi tumepewa speaker, tunatunza yeye. Tumepewa Musalia, Prime Minister, sijui Minister of Foreign Affairs, tunatunza yeye. Tumepewa na Mwamba Sports, tunatunza yeye. Tumepewa mama huyu daktari huyu Nakhumicha, tunatunza yeye. And we are satisfied. Na nyinyi mko na position na mko na vitu mingi. Na sasa mnataka kucheza hapa na wao Rigathi, oh sijui. Kwa nini na mwaka moja tu? Hakuna miaka miwili. So chungeni nyinyi Wakikuyu, chunga. Chunga mambo yenu. Na sisi pia tuko na tamaa ya kutaka hiyo uongozi. Na sisi tunasupport Ruto na Gachagua.
Niseme ya kwamba Dr. William Samoei Ruto and his deputy Rigathi Gachagua wako ofisini, si ndio? Na tangu tuchaguliwe hatujamaliza mwaka 2, si ndio? Na niseme our team or the Kenya Kwanza Brigade has a plan and has some promises tulipatia Wakenya tukicampaign. Ni kweli ama si kweli? It is so premature to start talking about succession. Kusema we don't have any seat that is vacant. Tuko na kiti iko vacant. We cannot start talking about succession, nani atakuwa nini, nani atakuwa nini, na hatujaenda for 2 years. Niulize wale wanasema hiyo maneno. First of all, we have a duty to work for people of Kenya as we promised them. I also tell them that maisha inapeanwa na Mungu. Who is sure that, who is certain that you'll be arriving in 2027? Sasa hata wakati sisi mnatutishanga tutaona 2027, who also tells you that you'll be arriving in 2027? Who tells you that we'll be arriving in 2027? Tufanyie Wakenya kazi, tungojee ikifika hapo. Hata saa hii hatuna IEBC composed, ndio? Tuko na duty to give Kenyans an IEBC properly constituted. You remember we lost a member of parliament and we have lost some other people. Hatujaifanya by election because we don't have IEBC.
Politics, Manduku tumesema mimi kibinafsi na watu wa Bahati, Sisi hatutaki kuwa fisi. Sisi tumekataa maneno ya fisi. We are supporting the government and the people who are there. Na hatutaki kelele, kazi ifanyike. But there is something that I must talk about even if it is out of this. Kuna mtu mwingine ambaye anajaribu kutuingilia pia about hii maneno, anasema ati huduma pia ya afya tuachane nayo. Those ambao wanapinga the new social health fund, ujue huyo ni adui yako. Huyo ambaye amesema wewe usiweze kupata hayo ama hiyo NHIF, lakini tutaiita Social Health Fund, ati usiipate. Yeye mwenyewe anaweka hiyo ruling, lakini she or he is covered by the government. Yeye ako na medical, wewe hauna. Huyo mtu hataki upate hiyo free medical, such that when you are going to access medical cover ya chronic diseases. Do you know what the president is trying to say? Anasema wale ambao wako juu, they cater for these people who are down. Then hiyo NHIF ishukishwe, mlipe 300, such that if you have cancer tutaweza kuingia kwa hospitali free without paying any single cent, such that ukiwa na hiyo kadi hatutakuwa na hizi harambee. But somebody is seated anasema usiweze kupata hiyo. Ucio ti thũ yaku. Ithe ti thũ yaku. Nĩ mũrona ũrĩa mĩrimũ ya cancer inatumaliza, alafu mtu anasema tusipate hiyo bima ya afya. Mimi ninaomba wale ambao tuko, hata hiyo ikifika tukatae na tuseme no, no. The same way mmesema about housing is the same way we shall talk about the social health fund.
And because we are talking politics and we are politicians, Waluke amesema a bird in hand is worth two in the, a bird in hand is worth two in the. Nyinyi Wakikuyu mkianza kufanya fanya hivi tutawatoa, tuweke mtu mwingine deputy. Right now you have Rigathi Gachagua. Work with him. Whether you like him or not, ni mtu wenyu. Na sisi tumekubali ya kwamba kwa sababu amekalia pale, tutafanya kazi na yeye. Wacha tamaa. Unajua fisi alipopata njia mbili alifanya nini? Alianza kutembea hivi. Si mnakumbuka? Sasa nyinyi mnataka kuwa fisi. We are in the opposition, yes. But we know that there's a government in power. And we support the president and the deputy. Kwa sababu mlitushinda kura ama namna gani? Si tulihesabu zetu zikakuwa chache kidogo. Na huko mbele huwezi jua. Kwa sababu sisi ni marafiki sasa ama namna gani? Ubaki salama.